Yes, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini Grace Product Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Hakikisha wewe Mtanzania popote pale ulipo unajipatia bidhaa hizi kwa kuwa ni bora zaidi katika afya yako. Bidhaa hizi zinapatikana popote pale ulipo nchini Tanzania. Fika hii leo kwenye duka lolote lilopo karibu yako na utajipatia kwa bei nafuu kabisa. Hata pia kwenye mitandao ya kijamii wanajulikana kwa jina la Grace Vipodozi. Wafuate kwenye Instagram, Facebook na YouTube pia kwa jina hilo hilo la Grace Vipodozi. Kwa wewe mkazi wa jiji la Dar es Salaam, unaweza ukafika pale Segerea mwisho kwenye ofisi yao, stendi ya daladala geti ambapo magari yanatokea. Ukiangalia mbele utaona kuna jengo kubwa la gorofa, gorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi ya Grace inapatikana hapo. Muda wa kazi ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, siku 6 za wiki, nazungumzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Mimi nikukaribishe sana, tumerejea tena hapa kwa ajili ya interview nyingine ambapo kwa wakati huu ninaye hapa Mao Thobby ambaye leo niko naye blessed sana. Tumekuwa tukimiss sana kuwepo na wasanii wa hip hop katika muziki wa Injili, lakini siku hii nyingine tena kwenye Mwangaza ni kama msanii wa tatu wa hip hop ambaye tunafanya naye hapa, ambaye siku hii atatubariki na baadhi ya nyimbo zake ambazo amezitoa hivi karibuni, lakini moja ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana na inaonekana pia amekuja kufanya change fulani hivi kwenye muziki huu wa Injili, hasa tukizungumzia muziki wa hip hop. Bwana Mao, karibu sana katika studio za Mwangaza.
Bwana, mimi nashukuru sana. Asante sana.
Mzima, uko fresh kabisa.
Mimi niko vizuri kabisa.
Na uzuri zaidi ni kwamba mtu ambaye nafanya naye pia ana experience na mambo haya ya habari.
Yeah.
Uko vizuri sana. Huwa nasikiliza Mao bwana.
Yeah.
Leo kidogo nitakuwa niko na mwenzangu katika kipindi hiki.
Nashukuru sana mzee.
Bwana Mao, kuna watu wengi ambao kwenye muziki huu wa hip hop kuna watu ambao tunawafahamu baadhi wanafanya kazi hizi, lakini imekuwa sio rahisi sana kwa wasanii wanaofanya muziki huu wa hip hop kwenye Injili huku, sio wengi sana kama ilivyo katika upande mwingine. Kuna changamoto gani kubwa hasa ambayo inapelekea muziki huu wa hip hop kwa upande huu wa Injili iwe ngumu kwa watu wengi kujikita huku?
Mimi nadhani ni mapokeo. Unajua kwenye huu mziki watu tayari tuna ile akili ya kwamba tunafanya injili, sawa? Na tunafanya neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anaona aina ya mziki huu washa categorize kwamba ni mziki ambao haufai, sawa? Ni mziki ambao hauna maadili, sawa? Ni mziki ambao unatakiwa usifanyike kwenye gospel, lakini sio hivyo. Mziki wa injili, mziki wowote kwa mimi nasema mziki, ukiwa unafanya mziki unaweza ukafanya injili. Kwa sababu niliwahi kumwambia mtu mmoja, wewe ni mtoto wa mchungaji, sawa? Mtoto wa mchungaji lakini upo talented kwenye hip hop. Baba yako ni mchungaji, atakuzuia usifanye mziki. Umeona? Na hata ukiangalia kwa sasa hivi katika nyumba 10 ukiangalia unaweza kukuta nyumba 8 kuna wasanii. Sasa katika hao wasanii huwezi kukosa msanii anayefanya gospel. Je, utamzuia? Ile ndo talent yake. Anaweza kufanya hip hop, hawezi kufanya tarabu, hawezi kufanya singeli, hawezi kufanya mduara, whatever. Yeye anaweza hip hop, utamzuia? Cha msingi ni ujumbe ambao mtu anaupeleka kwa jamii.
Anaupeleka kwa
Lakini tusiwe na ile nomination ya kwamba huu mziki ni mziki wa kihuni, no. Kwa hiyo ndo maana mimi nilikuja kwa kampeni ile ya ile tamasha langu ambalo nilifanya lile, The Return of Gospel Hip Hop, inaitwa Tumaini la Michano.
yeah.
Lengo ilikuwa ni kujaribu ku pull up mziki huu, watu waelewe kwamba huu mziki sio mziki kama wanavyofikiria. Cha msingi ni ujumbe ambao mtu anaandika. Na of course siku hizi tunaona watu wanakuwa blessed sana. Tunaona waimbaji wa hip hop wengi sana sasa hivi wanaalikwa kwenye matamasha na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo naona sasa hivi kidogo tofauti na zamani, watu wanaelewa tunachokifanya.
Okay. Mimi ninavyofahamu Bwana Mao ni kwamba ni mtu fulani hivi uko multi talented. Ukiachana kwamba wewe sasa hivi umejikita pia katika kwenye hip hop, game hii ya hip hop huku, lakini pia unafanya mambo ya uandishi wa habari, mtangazaji pia kwenye redio kubwa tu hapa mjini, lakini pia Moja ya kati ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui, wewe pia ni mchoraji mzuri sana. Hii fani bado ipo au ushaiacha acha?
Bwana, nikakwambia. Nani nikakwambia kitu?
Wewe bwana, wewe nasikia ni mchoraji mzuri sana. Na nafikiri ndo kitu ambacho ulianza nacho.
Yeah, nilianza kwenye mambo ya uchoraji. Sio umenichekesha sana. Kwa sababu issue ya uchoraji wenyewe, mimi babangu ni msanii. Babangu ni mstaafu wa pale nyumba ya sanaa pale zamani Sheraton, pale kwa hapa nyuma hapa. Alikuwa pale nyumba ya sanaa, na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa shule ya msingi, na ndipo mzee aliponiona kwamba na uwezo wa kuchora. Na nilikuwa sio kwamba nachora ya kubahatisha. Mimi mpaka darasani nilikuwa kazi yangu mimi ni kuchora ubaoni.
Kuchora.
Umeona, nilikuwa napata hizi shilingi 100 100 za wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo mzee aliniona wakati nipo nyumbani. Umeona? Sasa kwa sababu mzee wangu alikuwa anafanya kazi, yeye alikuwa ni yupo upande wa ni production manager pale nyumba ya sanaa. Kwa hiyo alikuwa anafanya issue za kuprinti na yani mambo mengi sana alikuwa anafanya kwenye sanaa hiyo. Kwa hiyo sasa nilikuwa mimi nikikaa tu napenda kuchora, sawa. Nachukua labda picha ya Osama namchora, na nikimchora pale yani ni vile vile.
Mtu aulizi.
Kwa hiyo sasa mzee akawa anaangalia akisema, huyu mbona, inakumbuka kulikuwa na hii gazeti la Sani la vichekesho lile. Sasa mimi nilikuwa nachora ile, kama leo naamua kumchora Sokomoko, namchora yani vituko vyake vyote. Kuna mzee mmoja alikuwa jirani yetu pale, alikuwa kwenye gazeti ile la Tabasamu. Yule mzee akanichukua, umeona, akaangalia akasema njoo nyumbani. Nikaenda pale, akawa ananipa kazi nazichora na nini. Nakumbuka kuna picha niliona ya chui amekaa juu ya mti amelala. Nikachukua ile picha nikaichora kama ilivyo. Mzee alivyoiona akasema hapana, akaichukua akaenda nayo kazini kwao, akaitoa, akaiprinti, akaprinti ma t-shirt. Kwa hiyo baada ya hapo mzee akawa ananiletea vifaa vyote vya uchoraji vyote, umeona. Kwa hiyo chumbani nikawa nimechora, nimejaza picha nyingi. Mimi nilikuwa sibandiki picha za wasanii. Mimi nilikuwa nachora nabandika picha zangu nilizozichora. Kwa hiyo mzee akanipeleka kazini kwao kule nyumba ya sanaa, nikawa nachora kule hizi haya mashindano kwenda kuchora sijui Bagamoyo, nilikuwa naenda. Kwa hiyo ikaenda hivyo ikaenda, lakini nikajikuta baadaye napenda issue zingine sasa za utangazaji, umeona. Kwa hiyo ndio nilivyohama hivyo.
Okay.
Yeah, lakini kuchora nilikuwa nachora sana sana.
Na mpaka sasa hivi bado unachora. Yaani ukitaka kuchora unachora.
Yeah, bado. Yeah, na mimi nilikuwa sichori ile, kuna ile kuchora wanasema unachora kwa namba. Sawa. Unachukua ile picha, unaiweka draft. Sawa, zile draft unaziweka namba 1 2 3 4 na kadhalika mpaka ule mchoro unapoisha. Kama umeisha namba ya mwisho 50, sasa zile namba kwa vipimo lakini unazihamisha kwenye karatasi ambayo unataka kuchora. Kwa baada hapo unaangalia tu namba 1 imeenda mpaka namba 2 imeishia kwenye jicho. Kwenye jicho namba 2 kaenda mpaka kwenye pua namba 3. Kwa hiyo na wewe una rename tu kule. Sasa mimi nilikuwa sifanyi hivyo. Mimi nilikuwa naiweka hapo naichora.
Unaiangalia.
Yeah.
Sasa tuje huku, imekuwaje kutoka kwenye utangazaji mpaka ukaje kwenye usanii?
Kwenye uimbaji?
Na tena ukaamua kuchagua bwana, mimi nataka kuchana sio kuimba.
Yeah, mimi nilikuwa napenda sana hip hop. Sana sana, yani ni muziki ambao nilikuwa napenda. Hata Ebeneza nilikuwa namwambiaga bwana, mimi napenda sana hip hop. Na hata kama nikija kuimba mimi nitaimba hip hop, umeona. Lakini sikuwahi kujua kwamba ninaweza nikafanya hip hop, sikuwahi kujua. Yani sikuwahi kabisa yani. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza sana muziki wa hip hop, nasikiliza sana. Umeona. Sasa nakumbuka kuna kipindi mwaka jana tu nilivyotoa ile Moto wa Baridi. Nilikuwa nimekaa nyumbani karibia mwezi hivi, nilikuwa naumwa. Sasa nikawa najikuta yani kuna lyrics zinakuja, yani zinakuja.
Zinakuja zenyewe.
Kwa hiyo nikachukua notebook nikaandika. Nilipokuwa naandika nikafeli, nikaacha. Nikasema haya mambo mimi siyawezi. Kesho yake tena vile vile ile hali ikaja tena. Nikachukua nikaandika. Nilipoandika ikakataa. Baadaye nilikuwa na cheki movie. Nilivyoona tena yani ile kitu inaniforce, nikachukua sasa simu, nikaenda upande wa notebook hapa. Ndio nikaanza kuandika, ikakubali, nikaandika, nikaandika, nikaenda kuoga, naoga fast, yani kuna kwa mistari inakuja, naoga haraka haraka, najitoa povu fast, yani ile niende nikaandike. Baada hapo Nikampigia producer Mafeeling.
Mm.
Nikamwambia Mafeeling, mimi naona kama kuna kitu hivi ninacho. Hem, ngoja nipe nafasi tufanye hii kitu.
Mm.
Akacheka sana. Da, bro, nataka uimbe.
Mm.
Nikamwambia ngoja kwanza nije afu tuone tunafanyaje. Akaniambia njoo.
Mm.
Kweli mimi nikaenda. Nilipofika kwa Mafeeling nikamuelezea, kipindi hicho Ebeneza alikuwa Arusha.
Mm.
Nikamwambia bwana, nina kitu hichi hapa. Nigongee beat. Nikishindwa basi anaweza kaimba mtu mwingine wimbo, lakini ngoja tukifanya hadi mwisho tuone Mungu ana dhamira gani. Umeona? Basi baada ya hapo kuingiza mistari na nini, kwanza hapo nitengenezea beat, nikamwambia kwa sababu sijawahi kurekodi, nipe hii beat niondoke nayo. Nikaenda nayo nyumbani, nikampigia Ebeneza. Ebeneza akawa amesharudi, kaingia kwenye gari, nikamwekea ile beat.
Mm.
Nikamwambia tutafute chorus. Nikamwambia chorus mimi nataka ukiimba kisha kuna neno moto au baridi.
Mm.
Sasa bro, nikamwambia fanya hivyo. Kweli akapata pale kwa hapo pata chorus, ikaja moto au baridi, moto, ikatokea chorus, tukaenda studio kesho yake ndio ikaja hiyo hapo ngoma.
Mm. Okay. Sasa tuje kwenye ngoma yako hiyo ya Moto au Baridi. Ni moja kati ya wimbo ambao una mistari ukiisikiliza, ni mistari fulani hivi ambayo iko konki sana.
Yeah.
Na kama ilivyokuwa kwa wasanii wengi wa hip hop, maudhui yao yote huwa wanafikisha kwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Inahitaji kupata sikio kubwa sana kuielewa ngoma hii inamaanisha nini. Moto au Baridi.
Yeah.
Ikiangalia cover tu kwanza yenyewe ya audio yenyewe, yani yenyewe tu inakuonyesha kwamba moto baridi.
Yeah.
Kuna upande unaonekana mkono mmoja umeshika Bible, lakini upande wa pili huku una fegi iko hapa inatoa moshi wa kutosha kabisa.
Yeah. Bible. Kuna fegi mdomoni.
Na sura yenyewe pia imegawanyika hivi, iko moto au baridi.
Igawanyika. Yeah.
Hebu tuambie huu wimbo una maana gani hasa?
Yeah, nikija pale kwenye cover kwanza, huku ambapo kumegawanyika upande wa kulia kuna sura kama nyeusi hivi, imeshika Bible, yule ni Ebeneza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wameunganisha sura mbili, ya kwangu na Ebeneza.
Mm. Mm.
Na upande wa huku mimi ndio nimeweka sigara mdomoni, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Ule wimbo unamaanisha kwa hata cover yake inaonyesha, umeona kwamba yani leo wewe tunakuona ibadani, baadaye tunakuona umejichanganya, umeona?
Mm. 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 Mm.
Kwa sasa wewe ni moto baridi.
Mm. Toa baridi.
Kama umeamua kuwa moto basi kuwa moto, kama umeamua kuwa baridi kuwa baridi, umeona?
Kuwa moto, Kama umeamua kuwa baridi, kuwa baridi. Mm.
Kwa hiyo mantiki ni kuwakumbusha tu watu kwamba unapoamua kumcha Mungu, unapoamua kumtumikia Mungu, basi kuna sehemu tusikuone, kuna vitu ambavyo pia havipaswi tukuone navyo ili sisi tujifunze.
Mm. Mm.
Sasa ndo pale kuna verse inasema kwamba unaonekana ibadani, sawa, baadaye tunakuona unapiga mvinyo, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ina moto wa baridi na relate tu, inajaribu tu kuonyesha watu kwamba kama umeamua kuwa moto kuwa moto, kama umeamua kuwa baridi kuwa baridi.
Mm. Kuwa baridi.
Yeah.
Mm. Mm.
Kama umeamua kumtumikia Mungu, bwana ndugu yangu hapo umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu, sawa.
Basi fanya hivyo.
Tuone kwamba da huyu ndugu yetu kweli anamtumikia Mungu.
Mm.
Yaani kusiwe na ikaja taarifa bwana Mao Thobby, sio Mao Thobby. Yaani mtu yule mcha Mungu. Yaani hiyo, yani kuwe na dhana ambayo mtu akiambiwa anasema hapana, sio yule.
Mm.
Lakini akiambiwa inaweza kuwa kweli yule naye eleweki yule.
Mm.
Umeona sasa hapo ni moto au baridi.
Sawa. Na imekuwaje? Ebeneza tunafahamu kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao una manage kwa sasa.
Ndio.
Una manage kwa sasa, lakini ukiangalia ngoma zote ambazo amezitoa hivi karibuni, mbili hizi zote kwenye verse ametupia yeye mistari yake humo.
Kwenye chorus. Yeah.
Kwenye chorus. Ilikuwaje ukaamua kwamba ya kwanza ukampa yeye, lakini ya pili ukaona kama haitoshi, bora nimtupie yeye tu, na ya tatu pia yuko yeye?
Na hata ya tatu ipo.
Kwa nini unafanya hivi wakati wako wengine wengi? Au ndo katika harakati ya kumfanya kijana wako kwamba naye
Wapo. Ewa, umenielewa.
Mm.
Unajua lengo la kuona Ebeneza ni na of course watu sasa hivi wengi wanamfahamu, umeona?
Mm. Mm.
Ni ile kumpush, sawa eh?
Mm.
Lakini pia hata wewe una mtu wako huyu hapa na ana deserve, anaweza, sawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini uende mbali wakati huyu hapa ana deserve, anaweza, umeona?
Yupo. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tumetaka tukufanye combination ambayo watu waizoee. Yaani wakimsikia Ebeneza wakamsikia Mao Thobby wanaelewa hii ndio combination yao.
Mm.
Of course tutafanya baadaye na watu wengine, kama yeye kashashirikishwa nyimbo nyingi, tukashashirikishwa video nyingi, umeona.
Yeah. Mm.
Kwa hata mimi zipo ambazo pia nimeshirikisha wengine, lakini nilikuwa nataka Combination ya Ebeneza na Mao Thobby ili next time tutakapotoa ngoma, yani mtu ashangae, yani kwamba hawa jamaa ndio combination yao kutoa hizo ngoma.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ipo ngoma nyingine ambayo nitaiachia mwaka huu, umeona, nao pia nimefanya na Ebeneza.
Mm.
Yeah.
Tumeona umetuachia audio tu, video vipi? Una mpango gani wa video?
Video ndugu yangu ni kama vile swala la kuoa.
Mm.
Video bwana. Yaani video ni sawa na kuoa.
Eh,
Unajua hata mzazi anapokuambia wewe unaoa lini, hutaki kumwambia sitaki kuoa.
eh,
Mjibu kwa hekima.
ambia tu kwamba na sawa, kila kitu kitakuwa fresh.
Mzee wangu kuna mambo nayaweka sawa hapa. Mi wala usijali, kila kitu kitakuwa sawa mzee wangu.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ni video pia hutakiwi kukurupuka.
Mm.
Video, hakuna msanii ambaye anaumia kama afanye ngoma yake audio iwe kali alafu watu wamwambie kwamba umeharibu wimbo wako.
Mm.
Kwenye video umeharibu kabisa. Na kuna wachambuzi wengi wa video ndugu yangu kama mpira wa miguu.
Yeah.
Yaani mtu ikishatoka tu mtu anaanza sasa pale ile location ile, unajua zile.
Ukitoa boko tu. Ile.
Yaani hata kama haya hajuage haya mambo ya production, hajuage, lakini kwa sababu yeye anaona, umeona, tofauti na audio.
Mm. Mm, mm, mm. Na anataka kitu kizuri.
Anaona, atakwambia kwamba pale umekosea ile vazi gani, hii video kwa nini umeifanyia indoor, hii video ni outdoor kabisa hii.
Eh, eh, yeah.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo video ina gharama.
Mm, mm. Mm.
Kwa hiyo ni bora usikurupuke kufurahisha watu kwamba umetoa video, bora we chill na audio zako.
Mm.
Lakini utakapokuja kufanya video, kuna watu wanafanya video ngoma kaitoa mwaka 95, anafanya video mwaka 2000 kwa sababu anaupenda ule wimbo wake, na sasa ana uwezo wa kufanya video nzuri, anafanya, umeona. Kwa hiyo mimi nafikiri video nitafanya na wimbo ambao nitaanza kufanyia video ni Moto Baridi, ndio nitaanza kufanya video.
Mm. Moto au baridi. Okay. Mwanzoni ulizungumza kwamba muziki huu wa aina hii ya hip hop imekuwa ni vigumu sana kupenya kwa watu kwa sababu tu ya mapokeo ambayo watu waliyapata mwanzoni.
Ya hisia ambazo wanazo.
Mm-hmm. We ni mmoja kati ya watangazaji, unafanya kazi kwenye radio, lakini pia ukiachana na hilo pia msanii wakati huo huo. Unaweza ukatuambia experience yako kwa jinsi ulivyoona huu muziki wa aina hii ambao unafanya wewe wa hip hop umekuwa unapewa nafasi kiasi gani hasa kwenye vyombo vya habari?
Kwenye unajua huu mziki wa gospel hip hop kwenye upande wa media, nije kwenye media za Injili.
Mm-hmm. Yeah.
Sawa.
Mm.
Kwenye media za Injili at least siku hizi tunaona wanajitahidi.
Wanajitahidi. Mm-hmm.
Lakini zipo media zingine kabisa, yani kwanza unaambiwa kabisa na staff wa pale wanakuambia kabisa yani kwamba
Ah, umeleta wimbo huu?
baba hizo nyimbo hapa. Umeona?
Hazichezwi hapa.
Kwa hiyo bado zipo media ambazo hazisupport huu muziki.
Mm, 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 mm.
Lakini pia na kuna ile wanasema mtangazaji mwenyewe wa kipindi pia.
Mm, yeah.
Umeona? Kuna ile watu wanashindwa kuelewa kwamba unapokuwa presenter maana yake unawakilisha jamii ambayo ipo nje.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Hata kama wewe hupendi aina hii ya muziki, piga tu.
Ya mziki inabidi upige kwa sababu kunao ambao wanakufuatilia wanapenda aina hiyo ya muziki.
Yani wewe inabidi upige tu. Yeah. Yeah. Kuna hao watu ambao nje wanataka wasikilize.
Mm, mm,
Umeona? Kwa hiyo kuna ni wasi tu ma presenter wenzangu, umeona?
mm, mm,
Kwamba unapoingia kwenye kipindi jitahidi basi piga hata gospel hip hop hata 2 3 na kadhalika.
mm, mm,
Kwa sababu sawa wewe hupendi hip hop, sawa, lakini kuna mtu nje anakusikiliza pia anatamani asikilize wimbo wa Rungu, asikilize wimbo wa Bashando na kadhalika na waimbaji wengine.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo sasa kwa sababu wewe hupendi unaona usipige, umeona? Lakini media yenu unakuta inaruhusu kucheza hizo nyimbo.
mm,
Lakini pia kuna production na yenyewe pia inachangia baadhi ya media kutocheza ngoma za gospel hip hop.
mm.
Unajua ukisikiliza ngoma zangu mimi, kuna mtu wakati producer anamalizia kufanyia ana finalize wimbo, wakawa ananiambia kwamba da, mwanangu hii beat, hii ngoma yako mwanangu hii.
Mixing. Mm,
Nikamwambia sikiza nikwambie, hii ngoma itapenya.
Eh.
Unajua wakati mwingine lazima wewe mbishi, sawa?
Eh, eh.
Nikamwambia mimi siwezi, mimi nafanya hip hop, siwezi beat ngumu sana, umeona?
Kwamba jamaa aliona kama biti ngumu sana.
Nikamwambia mimi siwezi kufanya beat kama vile ya kinanda. Yaani beat unasikia kinanda tu na vitu gani, umeona?
Mm, mm. Mm,
Mimi nataka hip hop ni beat kweli.
mm.
Yaani mtu akisikiza anasikia hii ni hip hop, umeona?
Mm, mm, mm.
Cha msingi na hip hop imebebwa na beat, umeona?
Na beats, yeah. Mm, mm, mm.
Of course kuna mwimbaji anafanya hip hop anaweza akapita hata kwenye beat ya taarabu kajiuliza huyu kapitaje?
Yeah. Kapitaje?
Yani ule most talented ndo anaweza kufanya hivyo, umeona?
Yeah. Mm.
Lakini kuna beat za hip hop ambazo ukizisikiliza, mimi mwenyewe kuna mdundo ukipigwa naweza nikawa nimekaa hivi na usikiliza ule mdundo, yani mpaka natamani kama vile nipewe ule mdundo, umeona?
Mm. Kama ungekuwepo ule.
Yani nausikiliza sema ah bwana, yani unatamani, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri waimbaji wenzangu waangalie production pia, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Bora utumie gharama, tengeneza, fanya kitu kizuri. Yani basi hata kama wewe hujabeba ule wimbo basi, au amini beat ule mdundo ukubebe pia, umeona?
Mm. Mm.
Yani ule mdundo ukubebe kuliko unafanya kitu kikubwa alafu ile beat inakuangusha. Na hata kama uimbe vizuri vipi, unajua beat ikishakuwa ya ajabu, yani haina ladha, unajua, yani sijui nisemeje, yani beat inakuwa haina ladha.
Mm. Mm.
Mtu anasikiliza, kwa wale ambao wanajua muziki anaona kabisa hapa kuna kitu kimemiss, hapa kuna kitu, mtu anakuambia mbona hii beat flat sana hii, yani tayari kusikiliza au kusikiliza ule wimbo anaanza kuchoka, unamboa.
Misi ya. Eh. Na yani unamboa ya. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri production zilikuwa zinachangia sana ngoma zetu sisi kutotembea, especially secular media.
Mm.
Umeona, hazitembei kwa sababu ya beat. Unampa mtu beat anakuambia, anaisikiliza, anakuambia ah, mwanangu hamna kitu.
Ume hamna.
Umeona? Kwa vipaji vinapotea tu kwa sababu kwenda tu beat, I mean production za kawaida.
Eh. Mm.
Ingia production kubwa, tumia gharama, fanya kitu kikubwa. Umeona? Mimi mtu anaweza akanitumia, mimi nimetoa ngoma mwaka jana mwezi wa 7, lakini na collaboration nyingi tu sasa hivi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Watu wa huko Morogoro, wa Tanga, wa wapi, washikaji wengine wa hapa.
Mm.
Tena sijui kama video yetu ishawafikia Tanzania Blessing.
Bado haijatufikia.
Ya, pia nipo Tanzania Blessing Voice, wale walioimba Tuonane.
Okay. Eh.
Ya, tumefanya video, nipo mule pia.
Mm.
Yaani nimefanya, lakini kwa sababu gani? Mtu anasikiliza mdundo.
Ya, anaelewa kwamba
Mtu ana bwana nataka tufanye collab hivi na hivi, naambia bwana sikiliza mwanangu, mimi na producer anaitwa Mafeeling.
Mm.
Unaweza ukaja da.
Mm.
Yaani nakuwa na imani nikifanya na Mafeeling, sawa, kuna kitu, umeona?
Kitu kinachotoka kiko freshi.
Na kweli kwa sababu mtu yupo serious kweli, anatoka Tanga, anakuja da, nampeleka hadi kwa Mafeeling, naambia Mafeeling, hebu fanya hiyo kama unanifanyia mimi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Na mtu anaondoka ameridhika.
Ah,
Kwa hiyo unapoamua kufanya kitu basi uwe serious.
okay.
Ukiwa serious kitakubeba na watu watapokea.
Tuje kwenye Bora Ningejua.
Bora nisingejua.
Bora Nisingejua. Ni moja pia wimbo ambao ni mzuri sana. Nilikuwa nimeusikiliza weekend hii kati hapa. Ni moja kati ya wimbo ambao kwa kweli uko vizuri. Na sijui itakuwa ndo siri ya kufanya na producer mmoja.
Shukuru sana. Yeah.
Kwa sababu imekuwa kama yani anakuzoea kwamba bwana huyu mtu inabidi nitembee naye hivi.
Yeah.
Lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo inakuwa na ujumbe ambao una touch sana. Kwa yule ambaye labda hajaufahamu Bora Nisingejua unamaanisha nini hasa, unaweza ukamuelewesha haraka haraka Bora Nisingejua ulikuwa una
Bora nisingejua inazungumzia watu wawili, sawa eh?
Mm, mm,
Hautoki sana kwenye moto wa baridi, lakini unachomoka kidogo.
mm, mm,
Kama mimi hapa, sawa, sijaokoka.
mm, mm, mm,
Mimi sijaokoka, yani inaweza kuwa hata ile hofu ya Mungu sina, sawa.
mm, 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 mm,
Wewe umeokoka, sawa. Lakini mimi nakuwa na shida zangu ambazo naamini kwamba mwanangu huyu ni mtumishi wa Mungu, mwanangu huyu ana hofu ya Mungu, umeona?
mm, eh, mm, mm, mm,
Kwa hiyo nikipeleka issue zangu hizi najua atanishauri vizuri, atafanya vizuri, kwa sababu unajua mtu akiwa na hofu ya Mungu watu wanakuchukulia positive sana. Yaani anaamini kwamba huyu mtu hawezi kufanya hiki kitu.
mm,
Hiyo inatubeba sana. Kwa hiyo yule mtu anakuja kwako, anakupa siri zake zote za ndani, anakueleza bwana mi A B C D. Anaamini kabisa, yani akiongea na wewe ni sawa sawa kama vile wewe umeenda kumwambia baba yako wa kiroho.
mm, mm, eh, yeah.
Sawa, ila kwa sababu yeye hajaokoka anakufuata wewe uliokoka, anaamini kwamba akikwambia wewe utamshauri vizuri na atabaki kwako.
Utamshauri fresh mm, mm,
Umeelewa? Lakini mwisho siku anavyokuambia
mm, unasambaza.
anashangaa sasa. Sasa kwa hiyo sasa yule mtu unakuta anakuwa na sasa bora nisingejua, yani sasa ameokoka nini?
Mm, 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 mm,
Sawa, mtu gani ameokoka afu kumbe ni mnafiki? Mtu gani ameokoka afu anasambaza hivi?
mm, mm, vitu
Mtu gani anamtumikia Mungu lakini kumbe sio mtu mzuri, sio mtu ambaye baada ya kusambaza habari njema, umeona?
mm, mm,
Unajua kuna mtu anaweza kukwambia taarifa yake hata akaisikia imefika kituo C, lakini namna ambavyo imefika kituo C Akajua kabisa kwamba imefika pale, lakini lengo lilikuwa wewe unamsaidia.
mm, mm, Zika. Yeah.
Umeelewa? Na akakushukuru pia kwa sababu imefika sehemu sahihi na lengo lilikuwa unamsaidia.
Yeah, sure.
Kuliko ikafika kituo C alafu tofauti na wale watu ambao imewafikia pale, yani ndio matawi yani ushaelewa.
Alafu tofauti kabisa.
Sasa mtu anajiuliza, huyu mtu ameokoka nini huyu? Umeona?
Inakuwaje iko hivi?
Kwa hiyo watu wa namna hii pia wanafanya yani, wewe hujai kuona mtu anakuambia au ndugu zetu wainjilisti wanaoinjilisha kwenye vituo vya daladala hivi na spika zao nini.
Yeah.
Hebu angalia watu wanavyowapita. Mtu umeona?
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wachache ambao tayari wameshawaaminisha wale vile. Umeona kwamba yani utasimama, utapigwa na jua, utafanya injili pale, lakini mwisho wa siku ni wachache ambao wataelewa unafanya nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hiyo ndio bora nisingejua. Yeah.
Sawa. Hizi kazi zako kwa yule mtu mwingine ambaye labda hajazitazama, hajaenda kufuatilia zaidi na kusikiliza nini ambacho namaanisha, anaweza akazipata vipi kwenye mambo ya social media hasa?
Kwenye social media nipo Instagram kwanza.
Okay.
Instagram natumia jina la Kipande, Kipande ile ya double E underscore, Kipande underscore. Lakini pia na account nyingine inaitwa Mao THOBY underscore. Hiyo huwa naposti mara nyingi issue zangu za gospel tu, ndio naposti hiyo Mao THOBY underscore.
Yeah.
Lakini pia YouTube natumia Mao THOBY. Ukiingia tuandika tu Mao THOBY, Toby ile T H O B Y, Mao THOBY, utakuta ngoma zangu zote hapo. Yeah.
Na kwenye
Kwenye platform zingine ya Facebook natumia Mao Daddy's Toby.
Facebook huko nini? Okay.
Natumia Facebook hiyo.
Basi sawa, si tumefurahi sana ujio wako kwa siku hii ya leo.
Bwana, mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Yaani sijui nisemeje, ila nashukuru sana kwa kunialika.
Okay.
Pia naomba tuendelee kusupport muziki wa hip hop, gospel hip hop support sana, na panapo majaliwa Mungu atuongoze mwaka huu pia natarajia kufanya tena tamasha la Tumaini la Michano.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naweza nikaja ya watu wajiandae tu, tunafanya tena.
Watu wajiandae. Eh bwana. Si tunategemea pia kuwepo hapa na nani, maana leo ilibidi tuwepo naye, ila ndo hivyo tena, yametokea ya kutokea, ila tunahitaji kuwa naye tena Ebeneza.
Yeah. Yeah. Ebeneza of course, tutakuwa tuwe naye hapa.
Ebeneza bwana aje hapa tujue. Je, Ebeneza mimi nilianza kumfahamu alipokuwepo
Okay, kwenye Bongo Flava.
kwenye Bongo Flava kule. Kwa hiyo nataka ile pia tuangalie alipinduka punduka vipi mpaka aje akaangukia huko.
Sawa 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 sawa.
Shukrani sana.
Bwana, mimi nashukuru sana, asante sana.
Tulikuwa na Mao THOBY ambaye niko naye hapa katika exclusive interview ndani ya Mwangaza Top TV Plus. Unatazama live kabisa popote pale ulipo nchini Tanzania kupitia Star Times channel namba 116 na Continental Decoder channel namba 29. Umeyasikia mengi sana kutoka kwake, amekuelekeza sehemu gani za kwenda kusikiliza ngoma zake. Sapoti mziki mzuri, muziki ambao muziki wa hip hop sio mziki wa kutengwa eti kwamba ni muziki wa wahuni. Hapana, ni mziki ambao mzuri pia unafikisha ujumbe vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo wewe kama mfuatiliaji mzuri sana wa muziki, hakikisha unafuatilia muziki huu, sio wa kihuni, ni muziki ambao una ujumbe uko konki sana, na ukiusikiliza pia utafarijika sana. Kwa hiyo hakikisha unamfuata huko kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili tu ya kusapoti kazi nzuri, kwa ajili ya kuhakikisha zinafika mbali sana.